Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Huyu jamaa unamwona hapa pembeni ni anaitwa Burna Boy wa Kenya, ni kutokana na kufanana pakubwa sana na msanii huyo kutokea nchini Nigeria. Na mrembo huyu wa pembeni unamwona hapo anaitwa Nduta ama Cardi B wa Kenya, na ni kutokana na kufananishwa pakubwa sana na rapa huyo kutokea nchini Marekani. Sasa huyu jamaa ambaye ni Burna Boy wa Kenya, jina lake halisi anaitwa Eyebrows, ndio jina la muziki. Ni msanii tangu mwanzo, tangu mwaka jana amechukua nafasi kwa kufananishwa pakubwa sana na Burna Boy iliyoko wazi hivyo, na hata baadhi ya kazi zake zilikuwa zikifahamika. Lakini Nduta ni tunasema ni socialite tu, alikuwa hajihusishi kabisa na muziki, na hata nilipopata nafasi ya kufanya naye interview alisema anavutiwa zaidi na kazi za Cardi B na kuspeed baadhi ya bars kwenye baadhi ya nyimbo za msanii Cardi B, na alisema hana mpango wa kuja kuwa msanii. Lakini taarifa ambayo kwa sasa imeweza kuchukua nafasi ni hii session ambayo zimemuonesha Motifdidon, mtayarishaji mkubwa wa muziki kutokea nchini Kenya, kuonekana kwenye studio sessions tofauti na watu hawa wawili. Yani kuna studio session ambayo ameonekana Nduta ama Cardi B wa Kenya and mrembo huyo akiwa anachana mistari, yani kwamba ni female rapper, na pia kuna session ya pili ambayo ameonekana akiwa na huyo Burna Boy wa Kenya aitwaye Eyebrows, msanii. Ni kazi mbili tofauti. Cardi B wa Kenya amerap na huyu Burna Boy wa Kenya pia kwenye session yake ameonekana akitayarisha kazi ambayo ni ya amapiano, na tayari video hizi zimeweza kusambaa kwa nchini Nigeria, hasa kwa jamaa ambaye anafananishwa na msanii Burna Boy. Lakini tension imekuwa ni kubwa zaidi, yani kuona hawa watu wawili ambao wanafananishwa na mastaa wakubwa ulimwenguni kuamua pia kufanya muziki. So tazama video hizi na kisha shusha comment yako, lakini tufahamu kuwa kazi hizo zinakuja hivi karibuni na huenda maybe zikachukua nafasi kwa kuzingatiwa kwenye soko la muziki kama ilivyokuwa wasanii wengine. Hii hapa ni SnS Management.